Sehemu ambapo mwili wa marehemu ulipatikana ni hapa hapa chini kabisa.
Binafsi kama mama imenipa kutafakari kama tukio linatokea mtaani kwangu na nina watoto.
Mtoto yule amepatikana, lakini amepatikana amekufa.
Kipindi hichi naomba swala la ulinzi na usalama lianze kwa mzazi.
Karibu sana Mwananchi Digital kwenye ripoti zetu kutoka Dodoma. Jeshi la polisi mkoani hapa limeanza uchunguzi wa tukio la mwili wa mtoto aliyetambulika kwa jina la Telesphore Mwakalinga mwenye umri wa miaka 4 aliyeokotwa usiku wa kuamkia leo Alhamisi Julai 18, 2024 eneo la nyumba 300 Kisasa jijini Dodoma akiwa hana mkono mmoja na sehemu za siri. Kamanda wa polisi Theopista Mallya amesema kuwa tukio hilo lilitokea jana Jumatano usiku kwenye nyumba 300 zilizopo Kisasa jijini Dodoma. Mallya ameongeza kusema kuwa kwa sasa hawezi kusema mtoto huyo aliuawa au vinginevyo hadi hapo watakapopata uhalisia wa tukio hilo. Na kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali kutoka katika mtaa wa nyumba 300 za Kisasa jijini hapa vinasema mtoto huyo alipotea jana majira saa 12 kamili za jioni, lakini alipatikana saa 4 usiku akiwa hana mkono mmoja na sehemu za siri.
Tukiwa tumerudi makazini, tukiwa tupo nyumbani, tulipata taarifa kwamba mtoto wa jirani yetu Mikaela kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Baadaye hizo taarifa zikawa zimesambaa kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp na picha ya mtoto kwa ajili ya kutafuta kwa ushirikishi. Lakini majira ya saa 4 mimi nilipigiwa simu kwamba mtoto kapatikana akiwa amefariki maeneo ya jirani. Lakini mwili wa mtoto ulionekana hauna viungo vya sehemu za siri pamoja na mkono wake mmoja ulikuwa haupo. Na sehemu ambapo mwili wa marehemu ulipatikana ni hapa hapa chini kabisa, hapa kwenye uwazi. Kwa kweli tukio hili limetushtua kama majirani, ni tukio la kinyama kwa sababu mtoto amekutwa hana nguo, yuko uchi, viatu vyake viko pembeni pamoja na nguo zake ziko pembeni.
Nimesikitishwa sana na msiba huu. Binafsi kama mama imenipa kutafakari kama tukio linatokea mtaani kwangu na nina watoto, kuna muda unawaachia wakacheze nje kidogo, huwezi kuwazuia tu ndani. Kwa hiyo inatupa hofu, nafsi inanipa hofu kama mama kupitia hili tukio. Mpaka sasa hivi ninavyoongea serious, bado akili yangu haijakaa sawa, natafakari vitu vingi sana. Mimi sijawahi kusikia taarifa tukio kama hili mtaani kwangu, labda kama kuna matukio mengine, lakini la mtoto kama hivi sijawahi kuona. Lakini kama ni tukio linatokea mtaani kwangu na kuna mtu ana labda ndio kawaida yake ya kufanya matukio, unaweza ukahamia mtaa mwingine ikatokea tena. Kwa hiyo nina hofu sawa, lakini ni kumwachia Mungu tu ndo anayejua of course.
Kwanza nilipata taarifa mapema kwamba mtoto amepotea, ilikuwa kwenye saa 12. Kwa hiyo tulikuwa tunaombea ili mtoto apatikane akiwa hai. Baada ya hapo nikapigiwa simu tena saa 12 asubuhi kwamba mtoto yule amepatikana, lakini amepatikana amekufa. Sasa yale mazingira ya kupatikana mtoto amekufa, eneo lenyewe nililoonyeshwa ambalo mtoto alipatikana, nafikiri nimerushwa kwenye grupu la nyumba 300 kwamba jamani, hii hali sio nzuri, kwa sababu mtoto anaonekana kweli ameuawa eneo hili, lakini hakuna damu. Maana yake nini? Kwa sababu hii hali haijawahi kutokea hata siku moja katika mtaa wetu. Ndio maana nilikuwa nawaambia wakazi wangu kwamba jamani, tujihadhari, kwa sababu hali hii sio nzuri. Inawezekanaje mtoto wa jirani yako anapotea na baada ya hapo anaonekana amekufa, alafu amekufa katika mazingira ya kutatanisha? Japo alikuta kwamba anasema alikuta mbwa wamemzunguka yule mtoto, lakini sio kwamba mbwa ndio waliomuua yule mtoto. Inaonekana yule mtoto aliuawa, ndio ukatupwa mzoga pa mahali pale, kwa sababu walitafuta eneo lile, watafutaji walitafuta lile eneo, walizunguka lile eneo, hawakuona kitu chochote.
Kweli niliona kwenye grupu tangazo la kupotea kwa mtoto, na pia walikuwa wanapita kuulizia nyumba kwa nyumba, hasa zile nyumba ambazo kuna watoto wanapenda kukaa au watoto wangu kama wanaweza kuwa wamecheza pamoja. Kwa kuwa mimi niliwahi kulala, ila asubuhi ndo nikapata taarifa kwamba mtoto amepatikana na amefariki. Kwa kweli ni tukio linalosikitisha, na toka nimekaa nyumba 300 haijawahi kutokea.
Nataka niwaase wananchi wa mtaa wa nyumba 300. Kwa kipindi hichi naomba swala la ulinzi na usalama lianze kwa mzazi. Majirani pia tupendane. Tunavyoona viashiria au tunavyomuhisi mtu ambaye haeleweki, tafadhali watoe taarifa kwenye mamlaka husika kwa ajili ya msaada zaidi. Lengo kubwa ni kuwalinda watoto. Watoto chini ya umri wa miaka 5 bado wanahitaji msaada wa uangalizi wa wazazi.
Kamanda Mallya amesema mwili wa mtoto huyo umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Endelea kuwa karibu na platform zetu kwa taarifa zaidi za tukio hili. Mimi naitwa Hamis na hii ni Mwananchi Digital. Baki nasi.